Kupitia mkataba AE 102/2021-2022/RVM/W/05 kwa gharama ya shilingi bilioni 4 milioni 134 64,576 na senti 51, ambapo chanzo cha fedha ni Mfuko wa Taifa wa Maji pamoja na Serikali Kuu. Mradi ulikuwa unatekelezwa na mkandarasi Peritus Exim Private Limited kutoka Dar es Salaam. Mkataba wa mradi wa maji Nangombo Kilosa ulisainiwa tarehe 15 mwezi wa 7 2022, ambapo muda wa utekelezaji ni miezi 6. Utekelezaji utakuwa kuanza baada ya kupatikana kwa msamaha wa kodi, yani VAT, na malipo ya awali, yani advance payment. Utekelezaji ulianza tarehe 20 mwezi wa 12 2022 na mradi utarajia kukamilika tarehe 18 mwezi wa 6 2023. Utekelezaji wa mradi husika bado haujakamilika kwa wakati kama ilivyopangwa na umefikia 8% za utekelezaji kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo kuchelewa kupatikana kwa msamaha wa kodi, yani VAT, malipo ya awali advance payment, kasi ndogo ya mkandarasi katika utekelezaji wa mradi pamoja na hali ya mvua kwa miezi ya msimu wa mvua. Aidha, mkandarasi aliongezewa muda wa utekelezaji hadi tarehe 25 mwezi wa kwanza 2024. Kwa sasa utekelezaji wa mradi umesimama kutokana na kuisha kwa muda wa mkataba.
Swala la mradi huu lilizungumzwa pia bungeni. Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Nyasa, Engineer Stella Manyanya, aliuliza swali bungeni kuhusiana na mradi huu, na miongoni mwa yale ambayo yameelezwa kwenye taarifa hapo yalikuwa ni majibu ambayo yalitolewa na serikali kupitia wizara husika kwamba mradi huu utatekelezwa kwa kutumia wataalamu wa ndani na taratibu zinaendeleza kukamilisha kusitisha mkataba na mkandarasi aliyekuwa amepewa kazi, na matarajio ni kwamba utatekelezwa kwa muda wa miezi 8 kulingana na maelezo aliyoyatoa naibu waziri, kuanzia mwezi Juni. Kwa hiyo mwezi Juni kwa miezi 8 tutataraji kwamba mradi utakuwa umekamilika. Kwa hiyo hali ilivyo na status ya nini ambacho kinaendelea kuhusu mradi huu ndio hiyo.